Naam, mpenzi mtazamaji wa STV Online Media, leo tunakuletea utekelezaji wa ujenzi wa miradi ya maji inayofanywa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. RUWASA ipo kwenye mchaka mchaka wa kuhakikisha kwamba inatekeleza sera ya serikali ya ifikapo mwaka 2025 wananchi wa maeneo ya pembezoni, yaani vijijini, wawe wanapata huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 80. Lakini RUWASA hii ipo kwenye hatua muhimu na mchaka mchaka usiopunguza mwendo wa kuhakikisha ifikapo mwaka huo 2025 maeneo ya watu wa mijini nao wanapata huduma ya maji safi na salama kwa asilimia 90 hadi 95. Fuatilia taarifa hii hadi mwisho uone kinachofanywa na RUWASA katika wilaya Bariadi mkoa wa Simiyu. Usiache kusubscribe juu ya kengele pale, bonyeza, alafu utakuwa umejiunga na STV Online Media. Tufuatilie katika mitandao yetu ya Twitter, YouTube pamoja na Telegram. Hii ni STV.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Miongoni mwa miradi hiyo tunayoitekeleza ni pamoja na ujenzi wa mradi wa maji Sapiwi, ambapo mradi huu una gharama ya milioni 769 na umetekelezwa kwa asilimia 75 hadi hivi sasa. Mradi wa pili ni ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Mwasubuya. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 638, utekelezaji wake hadi hivi sasa uko asilimia 65. Sambamba na hilo, tuna mradi wa maji kijiji cha Damidami. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 384. Hadi hivi sasa asilimia ya utekelezaji tumefika asilimia 40. Sambamba na hilo tuna mradi wa maji Ikungulyabashashi. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya milioni 555,598,488 na senti 27. Mradi huu hadi hivi sasa umefikia asilimia 45 ya utekelezaji. Pia tuna mradi wa maji katika kijiji cha Kindobie ambapo mradi huu unahudumia vijiji viwili, Kindobie pamoja na Songambele, na unatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 7785, na gharama ya mradi huu ni milioni 640 na utekelezaji wake hadi hivi sasa umefikia asilimia 35. Pia tuna ujenzi wa mradi wa maji Ikungulyambeshi. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia vijiji viwili ambapo ni kijiji cha Ikungulyambeshi A pamoja na Ikungulyambeshi B. Takriban fedha milioni 593 zimetengwa na tayari mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi. Asilimia ya utekelezaji hadi hivi sasa ni asilimia 25. Pia tuna ukarabati wa visima vifupi 50 kwa kufungiwa pampu ya mkono, ambao visima hivi vinatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 2500, na gharama ya mradi huu ni milioni 104, hadi hivi sasa imeshatumika na asilimia ya utekelezaji iko asilimia 50. Mtakuwa mashahidi huko vijijini, tayari tumeanza kusambaza hizi pampu ndani ya wiki iliyopita. Kwa hivyo zoezi linaendelea. Baada ya kukamilisha kusambaza hizi pampu, mafundi wataanza kuzifunga. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mradi wa uchimbaji wa visima na utafiti wa maji chini ya ardhi, ambapo katika huu mwaka wa fedha tulitenga kuchimba visima 10, hadi hivi sasa tumechimba visima 7. Visima vitatu havijachimbwa.
Tupo kwenye hatua za mwisho mzabuni kuleta vifaa ili aendelee kuchimba, na mradi huu umeshatekelezwa hadi 70% hadi hivi sasa. Ina maana visima 7 tayari vimechimbwa na vimekamilika na miradi inaendelea. Sambamba na hilo, tuna ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Sakwe. Mradi huu unatarajia kuhudumia vijiji vitatu, vijiji vinne, ambapo ni kijiji cha Sakwe, Mwangihu, Kihalahala na Mwanzoya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatarajia kuhudumia wakazi wapatao 7332 na hadi hivi sasa mkandarasi tayari amekwisha saini mkataba wa takriban bilioni 1.1. Mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa sana inayotekelezwa na RUWASA katika bajeti hii. Kwa hivyo ni rai yangu tu kwa wananchi wa Sakwe mwe tayari, wiki ijayo tunakuja kumtambulisha rasmi mkandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo tuna mradi ukamilishaji wa mradi wa maji Old Maswa. Kama serikali tulipokea maelekezo na tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha kuleta mabomba katika mradi ule wa maji Old Maswa ili kazi iweze kuendelea na tukamilishe kama tulivyoahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika mwaka wa fedha unaokuja, yani 2024/25, serikali ya awamu ya tano imetutengea fedha takriban bilioni 5 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ndani ya eneo la Bariadi. Miradi hiyo ni jumla ya miradi 10. Kati ya miradi hiyo miradi mipya ni miradi 8 na miradi miwili ni miradi ya ukamilishaji. Mchanganuo wa miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna ukamilishaji wa mradi wa maji Sakwe. Utaona mradi huu wa maji Sakwe umetokea katika mwaka wa fedha huu tulionao, pia mwaka wa fedha unaokuja tunaukamilisha. Ina maana tumeiombea fedha milioni 350 kwa ajili ya kukamilisha mradi wa maji Sakwe. Pia tutakuwa na ujenzi wa mradi wa maji Ihusi takriban bilioni 1. Kuna mradi mkubwa sana pale Ihusi, tutautangaza almost wiki ijayo kama sikosei. Maana tuko katika hatua za manunuzi. Huu mradi umeshakamilika tayari kwa ajili ya kutangazwa. Gharama yake ni bilioni 8 na unatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 8500 wa Sakwe pamoja na vijiji vya wa Ihusi pamoja na vijiji vyake. Pia tunataraji kuwa na mradi wa maji Gibishi. Mradi huu umekadiriwa kuhudumia watu 5000. Gharama yake iliyotengwa katika bajeti ni milioni 443. Pia tunatarajia kuwa na mradi wa maji kijiji cha Ngara ambapo tunatarajia kuhudumia wakazi 4500 ambapo bajeti iliyotengwa ni milioni 528. Pia tunataraji kuwa na mradi wa maji kijiji cha Itubukiro, wakazi takriban 4000 tutawafikia kupitia mradi wa maji Itubukiro na tumetenga bajeti ya milioni 433. Sambamba na hilo tutakuwa na ujenzi wa mradi wa maji Mwandobana. Tumetenga takriban milioni 418 na mradi huo utatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 4000. Pia tunatarajia kuwa na mradi wa maji Giria pamoja na vijiji vyake. Tunataraji kuhudumia wakazi wapatao 3500 na tumetenga takriban bilioni 418 laki mbili na hamsini kwa ajili ya kukamilisha mradi huo wa maji Giria. Pia tutakuwa na uchimbaji wa visima, tutakuwa na ujenzi wa na ukarabati na ufungaji wa pampu katika visima vifupi 100 ambapo tumetenga takriban milioni 290 baada ya kupokea maoni ya wadau mbalimbali, maana hapa mwanzoni katika bajeti tuliingiza visima 50, ila tulipokea maoni na maelekezo kutoka kwa viongozi, tumeongeza hivi visima vimefika 100. Kwa hivyo pampu 100 katika mwaka wa fedha unaokuja zitaenda kusambazwa vijijini. Sambamba na hilo, tutaenda kufanya utafiti na uchimbaji wa utafiti wa maji chini ya ardhi pamoja na uchimbaji wa visima virefu 5 ambapo tumetenga milioni 121. Sambamba na hilo, tuna visima vingine 5 vitakavyochimbwa kupitia programu maalum ya kila jimbo visima vitano vitano. Hivyo tutakuwa na jumla ya idadi ya visima 10 ambavyo vinaenda kuchimbwa katika maeneo ya RUWASA wilaya ya Bariadi katika vijiji mbalimbali ambavyo vina changamoto ya maji. Pia tunataraji kuwa na ukamilishaji wa ujenzi wa mradi wa maji Old Maswa. Mradi ule ukikamilika utahudumia wakazi wapatao 6500 na tumetenga milioni 371 kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uendeshaji wa miradi ya maji vijijini kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini, inatupasa kuunda vyombo vya watumia huduma ya maji ngazi ya jamii, yaani CBUSO. Kwa upande wa RUWASA wilaya ya Bariadi tayari vyombo hivyo tumeviunda na tuna jumla ya takribani vyombo 5, yaani CBUSO 5, na katika CBUSO hizi walau kila CBUSO ina mradi wa maji bomba, Na pia una mradi wa visima. CBUSO hizo tayari zimeshaajiri wataalamu na zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Zimeajiri mhasibu, zimeajiri fundi, either engineer au technician, pia zimeajiri mapampu attendant pamoja na zina bodi kamili ambayo imesajiliwa. Ndugu mgeni rasmi, bodi hizo ni CBUSO hizo, yani vyombo hivyo ni pamoja na chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii Gaisangu. Gaisangu inaundwa na kata zifuatazo: ni kata ya Gambosh, Itubukiro, Sakwe pamoja na Nguliati. Na chombo hiki kina skimu za maji zipatazo 4, ambapo kuna Gambosh, kuna skimu ya maji Nguliati Nyamswa, kuna Nyanguge, pia tuna skimu ya maji Ibulyu. Skimu hizi kwa ujumla zina vituo vya kuchotea maji yani DP 43, na wateja waliounganishwa maji majumbani hadi hivi sasa ni zaidi ya wateja 158 wameshavuta maji majumbani kupitia hii skimu, hizi skimu zinazosimamiwa na chombo cha Gaisangu. Pia tuna chombo kinaitwa Kimwankoi. Kimwankoi ni muunganiko wa kata zifuatazo: kuna Kindwabie, kuna Mwamatondo, tunayo kata ya Nkololo, tuna Ihusi, Mwaubingi, Mwandobana, pia tuna kata ya Baneni. Chombo hiki kina jumla ya skimu tatu ambazo zinatoa huduma kwa sasa. Tuna skimu ya maji Nkololo, tuna skimu ya maji Gasuma, pia tuna skimu ya maji Biuna. Muda si mrefu ataenda kuwa na skimu ya maji Kindwabie, skimu ya maji Damidami, Mwasinasi pamoja na Halawa, ambapo hadi hivi sasa wana vituo vya kuchotea maji 53 pamoja na wateja waliovuta maji majumbani 488. Sambamba na hilo tuna chombo cha watoa huduma ya maji Sama. Sama ni muunganiko wa kata zifuatazo: kata ya Sapiwi, Masewa pamoja na Matongo. Kata hizi zina jumla ya skimu 4. Kuna skimu ya Igegu, kuna skimu ya Salalia, kuna skimu ya Masewa, pia tuna skimu ya maji Matongo. Muda si mrefu ataenda kuwa na skimu ya maji Sapiwi. Jumla ya vituo vya kuchotea maji vilivyopo katika simu hii ni vituo 51 na jumla ya wateja waliounganishwa maji majumbani ni wateja 34. Ukifuatilia hizi takwimu utaona wateja waliovuta maji majumbani ni wachache sana. Kwa hivyo niwatie shime, tuendelee kuhamasishana wananchi waweze kuvuta maji majumbani. Pia tuna skimu ya maji, tuna chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii Gidui. Gidui inaundwa na kata ya Dutwa, Gilia pamoja na Ikungulia Bashashi. Katika chombo hiki kina jumla ya skimu tatu, ambao kuna skimu ya Igaganulwa, skimu ya Sengerema pamoja na Dutwa, Sengerema Dutwa. Ina jumla ya vituo vya kuchotea maji 32 na wateja takriban 397. Na muda si mrefu ataenda kuwa na skimu ya maji Ikungulia Bashashi. Skimu ya tano ni skimu ya maji, ni chombo cha watoa huduma ya maji Mwasukila. Mwasukila inaundwa na kata ya Mwasubuya, Kilalo na Kasoli, ambapo chombo hiki kina skimu ya Kilalo, skimu ya Kasoli, skimu ya Mwamlapa pamoja na skimu ya Ndua. Muda si mrefu ataenda kuongezewa skimu, atakuwa na skimu ya Mwasubuya pamoja na skimu ya maji Ikungulia Mbeshi. Hivyo hadi hivi sasa wana vituo vya kuchotea maji 35 na wana wateja takriban 130 wamevuta maji majumbani. Ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla tuna vituo vya kuchotea maji 214 katika skimu zote nilizozitaja pamoja na wateja waliovuta maji majumbani 1207. Ndugu mgeni rasmi, katika kusimamia shughuli zetu za RUWASA wilaya ya Bariadi tumekuwa na changamoto mbalimbali. Changamoto kubwa inayotusumbua ni uhaba wa vyanzo. Mtatambua Simiyu maeneo mengi tunatumia visima virefu. Kuna wakati tunachimba visima unapata vumbi tu upati maji. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana inayotutesa. Ila serikali yetu sikivu tayari imetuletea mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Tunaamini mradi ule utakapokamilika, changamoto ya vyanzo vya maji itaenda kukoma. Hivyo kwa sasa changamoto inayotufesi ni hii, upatikanaji wa vyanzo. Changamoto nyingine ni baadhi ya wananchi na taasisi za kiserikali kushindwa kulipia ankara za maji kwa wakati. Tumekuwa na changamoto sana sasa kwa taasisi za serikali kulipia huduma ya maji. Unakuta shule, zahanati imevutiwa maji, shule ya boarding, matumizi ya maji ni makubwa katika hiyo taasisi, lakini namna ya kulipia ile bei ya ile bili ankara ya maji kwa changamoto sana, hadi skimu zetu wakati mwingine zinashindwa kujiendesha. Maana yale makusanyo yanatakiwa yapatikane, yalipe watu mishahara, yanunue umeme. Kwa hivyo deni linapolala Miezi 6 shule haijalipia. Sisi kwetu ni changamoto sana. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni baadhi ya wananchi kuzuia maeneo yao kupitiwa na miundombinu ya maji. Nakuta tuna bomba tunahitaji lipite uelekeo fulani, tunapata changamoto, mwananchi anazuia aidha mradi usijengwe. Changamoto kama hizo tunakumbana nazo sana, japo tuna kitengo chetu cha maendeleo ya jamii tunakitumia, pia tunashirikiana na viongozi wa serikali za vijiji na kata kutatua changamoto hizo, japo kuna baadhi ya maeneo linatupa ugumu sana. Changamoto nyingine, ndugu mgeni rasmi, ni baadhi ya wananchi kuharibu miundombinu ya maji. Unakuta bomba liko pale, mtu aidha anakate bomba. Kwa hiyo tunapata changamoto kama hizo, japo kadri tunavyoendelea tunaendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi, wanabadilika siku kwa siku, ila kazi bado ni kubwa. Namna ya utatuzi wa changamoto hizo, ndugu mgeni rasmi, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa dhana ya kuchangia huduma ya maji. Mara kwa mara tumekuwa tukihamasisha wananchi kuchangia huduma ya maji, faida za maji safi na salama kutoka RUWASA. Kingine ni kushirikiana na wananchi ili kupata hatimiliki za maeneo. Kabla ya kuanza mradi, sisi kama RUWASA tunakuja huko tunatambulisha mradi, tuna saini fomu maalum kwa ajili ya mwananchi kutupatia eneo ambalo litapitiwa na mradi. Aidha tutajenga tenki au tutajenga kituo cha kuchotea maji. Kwa hivyo tumeendelea kushirikiana na viongozi pamoja na wananchi kwa kuwapa elimu. Sambamba na hilo, tumeendelea kushirikiana na ofisi ya bonde, wataalamu kutoka ofisi ya bonde ya Ziwa Victoria kwa ajili ya upimaji na utafiti wa maji chini ya ardhi. Kwa uchache, Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndiyo taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo yanayohudumiwa na RUWASA wilaya ya Bariadi. Nashukuru sana, naombeni kuwasilisha. RUWASA.
Ya Igaganuru, lakini pia mradi wa Nkololo. Tumeendelea kushirikiana na vyombo hivi kuvipatia huduma hii ili mradi wananchi waendelee kupata huduma za maji safi na usafi wa mazingira. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu yetu haya, sisi RUWASA kwa kushirikiana na vyombo hivi tumeendelea kushirikiana katika mambo ya kiufundi, maana tunao mkataba wa kiufundi backstopping baina ya RUWASA na vyombo vya watoa huduma. Pindi wanapopata hitilafu katika mitandao yao au katika network zao za mabomba, basi huwa wanawasiliana na ofisi ya RUWASA na tunafika mara moja kwa ajili ya kuwasaidia msaada wa kiufundi pia na msaada wa kifedha. Lakini bila kujali hayo, kwa sababu vyombo hivi vimesomewa, mmeona vinahudumia kata nyingi. Kwa mfano Kimwankoi ina jumla ya kata 7. Ili watendaji waweze kuvifikia, waweze kutoa huduma kwa ufanisi, RUWASA tumewapatia vyombo vya usafiri. Kwa hiyo vyombo vyetu vyote vitano, Mheshimiwa mgeni rasmi, vimepatiwa pikipiki kwa ajili ya kurahisisha shughuli zao za uendeshaji na matengenezo katika maeneo yao. Kwa hiyo Gidui wanayo pikipiki, Kimwankoi wana pikipiki, Sama wana pikipiki, Kololo wana pikipiki, no, Gaisangu wana pikipiki pamoja na Kasoli kwa maana ya Mwasukila nao wanayo pikipiki. Kwa hiyo tunazo pikipiki 5 zinazotumika kwa ajili ya shughuli za uendeshaji na matengenezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa inayokabili kitengo chetu cha O&M katika uendeshaji wa miradi ni changamoto ya katizo la umeme la mara kwa mara, hali inayopelekea wananchi kukosa huduma ya maji na kuharibu mitambo yetu. Lakini pia tuna changamoto ya wananchi kuharibu miundombinu ya maji. Wakati wa kilimo, wananchi wamekuwa wakikata bomba zetu wanapofanya shughuli za kilimo. Lakini tumeendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Tuwapongeze sana kwa ushirikiano waliotupa kupitia mikutano wanaoifanya na sisi tunaofanya nao. Waheshimiwa madiwani wametusaidia sana kuelimisha jamii na kuelimisha wananchi juu ya kuheshimu miundombinu ya maji na kuilinda. Kwa wakati kama huu tumekuwa na amani, kwa maana ya kwamba huduma inaendelea kutoka vizuri bila tatizo lolote. Mheshimiwa mgeni rasmi, iko changamoto nyingine ya wateja wetu kutolipa bili kwa wakati, na swala hili linapelekea kuleta changamoto kwenye uendeshaji. Vyombo vyetu vimeajiri na vyombo vyetu vinajiendesha. Kwa hiyo kuna wakati wanakosa mapato kwa sababu fedha zinakuwa tayari wameshahudumia wananchi na bili ziko kwa wananchi. Lakini kupitia mfumo wa malipo wa GPG Tunashukuru kwamba tunaona mabadiliko yanaendelea kuonekana, watu wanalipa kwa wakati na tunaendelea kupeleka elimu, na tulishazungumza na waheshimiwa madiwani, wanatusaidia pia kuwaelimisha wananchi ili tuweze kuendelea kutoa huduma vizuri.
Kwa sababu RUWASA tumepewa mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaangalia ufanisi wa huduma, lakini huduma ambayo ni bora. Sisi tukaja na zoezi la kuunganisha vyombo hivi ili kuweza kupata vyombo ambavyo viko imara na vitaweza kuwa na huduma nzuri. Namna vyombo vilivyounganishwa, utaratibu wa kuunganisha vyombo ulifuatwa kwa kufanya vikao na mikutano ya vijiji na kata, kuelewesha viongozi wa vijiji, wananchi juu ya mchakato. Pia vilifanyika vikao vya mamlaka ya uteuzi kwa kila chombo ili kupata wajumbe watakaoshika nafasi baada ya kile chombo kuwa kimepata mchanganyiko wa kata tofauti au vijiji tofauti. Kama nilivyoeleza hapo awali, aidha zoezi hili la kuunganisha CBOSO limeshakamilika katika CBOSO ya Sama na Mwasukila, na kwa sasa tunaendelea na zoezi hilo katika CBOSO ya Nkimwakoi. Kuunganisha CBOSO katika mfumo wa malipo ya serikali, hii ni kazi namba 2 ambayo imetekelezwa. Kwa mwaka wa fedha 23/24, wakala wa maji kwa maana RUWASA ilifanikisha zoezi la kuunganisha vyombo katika mfumo wa malipo ya serikali yani GPG, ambapo jumla ya vyombo vitano vimeunganishwa katika mfumo wa malipo ya serikali na wateja wote kwa sasa wanalipa bili zao na malipo yanayohusu huduma ya maji kwa kutumia control number. Kwa sasa hivi hatuna tena kupokea fedha cash wala hatuna tena kuweka fedha kwenye akaunti za benki, ila malipo yote yanapita katika mfumo wa serikali wa GPG. Orodha ya vyombo ambavyo vimeingizwa katika mfumo huo na ndivyo vyombo ambavyo tumebaki navyo sisi kama RUWASA Bariadi. Chombo cha kwanza ni Nkimwakoi, cha pili ni Gidui, cha tatu Gaisangu, cha nne Mwasukila na cha tano ni Sama. Mafunzo. Sisi kama RUWASA, kutokana na mujibu wa sheria namba 5 inatusisitiza kwamba sisi tuwe wasimamizi, walezi na wadhibiti wa vyombo hivi. Katika kufanikisha takwa hilo, tumekuwa tukitoa mafunzo kwa viongozi wa vyombo. Lakini katika mwaka huu tumefanikiwa. Ofisi iliwezesha mafunzo ya siku 5 kwa viongozi wa vyombo katika zoezi la kusafisha data kwa ajili ya maandalizi ya mfumo wa GPG. Lakini ofisi iliwezesha mafunzo ya siku 10 ambapo yalihusiana na CBOSO hizo sasa kuingia katika mfumo wa maji ambao ndio mfumo wetu, ambapo sasa ni mfumo wa malipo ya serikali GPG. Lakini pia RUWASA makao makuu kitengo cha mazingira kilifanikisha mafunzo ya siku 3 kwa baadhi ya viongozi wa vyombo ambapo walihudhuria watu wawili, meneja na mhasibu. Malengo ya kikao hicho ilikuwa ni masuala yanayohusiana na uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji. Pamoja na mafanikio na utekelezaji wa shughuli mbalimbali, tumekuwa na changamoto, Mheshimiwa mgeni rasmi, na changamoto moja ambayo pia imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu, taasisi za elimu na afya kutolipa ankara zao za maji kwa wakati, hivyo kusababisha CBOSO kushindwa kujiendesha. Unakuta taasisi inadaiwa hata miezi 6, kuna taasisi zinadaiwa hadi milioni 2, milioni 1, milioni 3. Kwa hii katika uendeshaji imekuwa ikitupa shida. Viongozi wetu wa chini wameshindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya kuwa na madeni makubwa wanayodai taasisi. Lakini changamoto nyingine ni katika kwa umeme, hivyo kuleta hitilafu katika mota, muda mwingine zinaungua, hivyo inaleta gharama kubwa ya uendeshaji katika vyombo vyetu, wanabeba mzigo mkubwa katika matumizi. RUWASA maji bombani.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.